Tunaona katika maisha ya Ibrahimu alimwambia atoke, lakini kuna kanuni alipewa, alimwambia toka wewe. Kakosea kanuni moja tu, katoka na mtu. Tatizo sio mtoto wa ndugu yake, hakuwa na dhambi, hakuwa na tatizo lolote. Kanuni aliyokosea ameambiwa atoke yeye. Na ndio maana tunapoendelea kusoma katika sura yote ya 12 tunaona hajamuona Mungu mpaka anapofikia katika ule mstari wa 10. Tunaona Mungu ndipo anapomuonesha. Ni vitu gani ambavyo umeshikamana navyo ambavyo vinakusababisha Mungu asiseme na wewe ndani ya maisha yako? Ni vitu gani ambavyo umeshikilia ambavyo vinasababisha Mungu asitende miujiza ndani ya maisha yako? Ni vitu gani ambavyo umeshikilia vinasababisha majibu yasiachiliwe ndani ya maisha yako? Ni vitu gani ambavyo umeshikilia ambavyo vinasababisha usikuwe kiroho? Wengi wetu sauti za Mungu zimekataa ndani mwetu kwa sababu ya vitu tumeshikilia. Ni kitu gani umeshikilia ambacho kinamzuia Mungu kufanya kazi ndani yako? Ni kitu gani ambacho umeshikilia kinamsababisha Mungu ashindwe kutimiza kusudi ndani yako? Haleluya. Lazima ujihoji mwenyewe. Na wakati tuko nyumbani, wengi tunaweza tukatumia dakika 15 kuomba, lakini ukakuta muda kuangalia TV ni masaa 10. Ni kitu gani kinakusababisha Mungu ashindwe kusema na wewe? Maana yake mwenyewe unaweza ukajipigia takwimu mwenyewe ukajiangalia, ni vitu gani mimi vinanisababisha nisimwone Mungu? Ni vitu gani vinasababisha Mungu asiachie majibu? Vipo vitu vingi tumeshikilia ndani ya maisha yetu, hatutaki kuachilia, na ndio maana majibu yamegoma kutoka. Katika Isaya 1 kisoma sura yote, kuna sema nasema kuomba utaomba na Mungu atakusikiliza, lakini akasema mtaomba kwa bidii nami sitawasikiliza. Labda umeomba kwa muda mrefu na majibu hayatoki. Jiulize, ni kwa nini ninaomba majibu hayatoki? Hilo tatizo au ndicho kitu cha msingi. Ni wapi nimekosea? Ni wapi nitengeneze ili majibu yaweze kuachiliwa? Watu wengi tumeshikilia miungu. Ninapozungumza miungu ni kile kitu ambacho umekishikilia ambacho najua kabisa kiko kinyume na Mungu. Biblia ikasema hivi, ukijifanya rafiki wa dunia unajifanya kuwa adui wa Mungu. Kwa hiyo sisi wenyewe tumejitenga na Mungu pasipo kujua, na nikikuuliza utaniambia Mungu nampenda, lakini uhalisia wa Yohana 4:23, wewe na Mungu ni vitu mbali kabisa. Lakini katika Zaburi anatuambia kwamba kama jinsi Mungu alivyoweka mbali dhambi na mwanadamu, kama jinsi alivyoweka mashariki na magharibi mbali, ndivyo alivyoweka dhambi mbali na wanadamu. Uhalisia ule unatoka wapi? Mpaka uwe mwenyewe umeamua kujitoa sehemu ya maisha yako mbele za Mungu. Sasa tunaelewa. Ninaposema haya nahitaji ufunguke ndani ya fahamu yako. Ninahitaji uelewe Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Ni kitu gani umeshikilia mbele za Bwana ambacho kinasababisha ahadi za Mungu zisitendeke, ambacho kinasababisha Mungu ashindwe kuachilia majibu juu ya kile unachokiomba. Ni kweli maandalio ya moyo wako. Umeandaa nini mbele za Bwana?
Nimeona heri nije kwako. Nimeona nije kwako.
Haleluya. Unajua mwenyewe ni vitu gani unahifadhi ambavyo vinasababisha maombi yako yasijibiwe, vinavyosababisha usiwe kiroho. Yaani vitu yaani unaweza ukashangaa watu wako kwa muda mrefu kanisani lakini hakui kiroho, yaani yeye yuko level ile ile.
Wamenigeuka babu, sina tumaini lingine ila kuja kwako.
Haleluya. Moja ya kitu kinachosababisha tusiwe kiroho ni kwa sababu tumekuwa na mazoea ndani ya ibada katika kumtafuta Mungu.
Nisamehe dhambi zangu nitoe.
Ninapozungumza ibada, sio tu ibada ya kuja mahali hapa, ibada yako binafsi. Tumekuwa wengi tunamtafuta Mungu wakati wa shida, tukasahau kwamba Mungu alisema tumtafute siku zote. Yesu akasema anayetaka kunifuata ajikane mwenyewe kila siku na nifuate. Nguvu ya msalaba. Je, unamfuata huyo Kristo kila siku? Ili umfuate kila siku, kuna vitu lazima uwe navyo. Lazima ukubali kushinda ile namna ya ulimwengu. Kushinda, tunapozungumza nguvu ya msalaba.
Kitu kilicho ndani ya nguvu ya msalaba.
Siwezi Baba.
Ajikane mwenyewe anifuate.
Siwezi.
Watu wengi sana tumekuwa tukishindwa kuachia vitu, tumekuwa tukishindwa kubeba mitihani, tumekuwa tukishindwa kubeba msalaba kwa sababu tunaangalia nikifanya hivi itakuwaje. Haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya. Tutaenda kuangalia kipengele namba 2. Kwa nini nisifanikiwe? Tunaposema kwa nini nisifanikiwe, kufanikiwa ni nini?
Siwezi bila wewe.
Kufanikiwa ni nini? Maanake kufanikiwa ni mjumuisho au ni jumuisho la kuwa salama kiroho, kimwili na kiakili, yaani kiuchumi. Haleluya. Uwezo wa kumiliki na kutawala. Utaenda kusoma mwenyewe Mwanzo 1:26. Lazima ufahamu tumekuwa na vizuizi vingi katika maisha ya kumtumikia Mungu. Pamekuwepo na vizuizi vingi katika maisha ya mwamini. Pamekuwepo na vizuizi vingi katika maisha ya kumtafuta Mungu. Lazima ufahamu sasa hivi kuna vizuizi kila eneo. Sio tu kwenye kazi, sio tu kwenye ndoa, sio tu kanisani, sio tu wapi. Kila eneo kuna vizuizi. Na hivyo vizuizi havishughuliki na wewe. Moja, lazima elewe. Vinashughulika na lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Shetani ashughuliki. Ngoja nikwambie, shetani anafurahia sana ukimtumikia Mungu upo katika utumwa, ila afurahii sana ukimtumikia Mungu ukiwa Kanaani. Ndio tatizo.
Mwambie tu Bwana, mimi siwezi.
Yaani ukiamua kumtumikia Mungu upo kwenye utumwa, upo Misri. Yaani shetani atakusapoti na kwenye ibada tutakuona kila siku. Ila afurahii sana shetani akimwona mtoto wa Mungu anatumika akiwa Kanaani.
Cha ajabu nimepata, kumbe siwezi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima tuulize, unamtumikia Mungu bado uko wapi?
Unitumie.
Maanake vile vitu ulivyovishikilia ndio vinakuonyesha wapi ulipo. Kama bado unamtumikia Mungu bado uko Misri, jua na shetani anakusapoti.
Sifai bila wewe.
Ila kama unamtumikia Mungu upo Kanaani, ujue shetani vita yote inayoinuka inainuka kwa sababu uko Kanaani.
Kwa wanadamu nimeteseka.
Ndio tatizo. Mtu mmoja akaniuliza, kwa nini wakati sijaokoka nilikuwa sipati majaribu haya, lakini kwa nini baada ya kuokoka majaribu yamekuwa mazito katika familia yangu, majaribu yamekuwa mazito katika ndoa yangu? Kwa sababu shetani anashughulika na wewe, kwa sababu anataka kurudisha ulikotoka. Kuna vitu anaona nchi yake hakutaka aendelee kutumika yupo Kanaani, alitaka aendelee kutumika yupo katika utumwa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wewe kutumika huko utumwani hakuzuii shetani kufanya kazi na wewe. Ila ishi inakuja unapomtumikia Mungu ukiwa Kanaani.
Siwezi bila wewe.
Manake mawazo ya shetani ni mabaya siku zote. Katika Ufunuo Biblia inatuambia hivi, shetani baada ya kutupwa duniani, Biblia inatuambia kwamba alikuja akiwa na ghadhabu nyingi. Hiyo ghadhabu anaifanya wapi? Ni hapa hapa ulimwenguni.
Thank you, Jesus.
Sisi wenyewe tunaishi ulimwenguni ili kutimiza kusudi la Mungu, na shetani yuko ulimwenguni ili kuharibu kusudi la Mungu. Usipoelewa hilo utaangamia. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Natumai tutakuwa tunaelewa, si ndio? Kizuizi cha kwanza kabisa cha kukosa cha mafanikio yako, maanake kizuizi namba 1 ni kukosa imani. Ukijiona katika maisha ya kiroho hauna imani, jua kabisa shetani anashughulika na wewe. Katika Ibrania 10 ile 38 39, hatumo katika wale wasitao. Manake imani inaweza ikakua, imani inaweza ikasababisha uponyaji, imani inaweza ikaleta. Na moja ya kitu kinachosababisha ugonjwa leo ni imani ulionayo ndani ya Mungu. Yesu akaniuliza, ninatambuaje kuwa imani yangu iko hai? Lazima uelewe, ili ujue imani ulionayo ni hai au sio hai. Moja ya sababu inaonyesha kwamba imani yako sio hai, moja hapo ni ile imani unapokuwa unaamini kitu tu na kijatendeka, unasema hii sio sehemu yangu, hii ya mchungaji. Yaani uko katika hali ya magonjwa unasema hili Tatizo limeshindikana. Hii ngoma sio ya kwangu, hii ya wachungaji. Na wewe unapelekea kwenda mchungaji. Ni moja ya ishara kwamba imani yako imekufa. Moja ya ishara kwamba imani yako iko hai ni kuhakikisha kile kitu unachotarajia kwa Mungu mpaka kinatimia. Maanake ya kwamba kama umefunga juu ya jambo fulani, hauachi kufunga mpaka lile jambo linatimia. Moja ya ishara kwamba imani yako inafanya kazi ndani yako. Moja ya ishara kwamba natarajia kitu mbele za Mungu na kila kitu inahakikisha ninatumainia kinapatikana. Kisipopatikana unaachana nacho. Ni moja ya ishara kwamba imani yako imekufa. Unajuaje imani yako iko hai au haiko hai? Mojawapo ya ishara, imani yako inayozalisha vitu, imani yako ambayo inaleta matokeo. Imani inaleta uponyaji, imani inaleta mabadiliko, imani inainua watu na imani inaponya watu wengine. Nguvu iliyoko ndani yako inatoka wapi? Efeso 3:20. Atukuzwe yeye aweza kutenda mambo makuu zaidi ya yale tuwazana, zaidi ya yale tuombayo, kwa kadiri ya nguvu itokayo ndani yetu. Nguvu inayoponya watu haitoki juu, lazima uelewe. Hakuna nguvu utakuja kuiona ikifanya kazi kanisani ukasema inatoka kwa Mungu. Ni nguvu inayotoka ndani. Ile nguvu ndio inayotafutwa watakatifu, wameizalisha wenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Moja ya nguvu inayofanya kazi, unaweza ukaona yule mwanamke aliyegusa pindo, Biblia inatuambia nguvu zikamtoka, hazijatoka juu, zimetoka ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Sawa na Efeso 3:20. Maanake nguvu tulizonazo zinazalishwa na sisi wenyewe. Ukiona hauna nguvu hata ya kumsaidia mtu kumwombea akapona, maanake ni moja kwamba nguvu ndani haipo, na jambo ambalo linasababisha mtu awe na nguvu maanake ni kwamba anakuwa na hali ya maombi. Biblia ikasema tuenende kama jinsi Kristo alivyoenenda. Maanake Kristo ni kielelezo. Usipokuwa na maisha kama Yesu Kristo, Yesu Kristo alikuwa ni muombaji. Usipokuwa muombaji, maanake umeenda kinyume na Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Luka 17 ule mstari wa 6.
You are highly lifted up. You are highly
Luka 17 ule mstari wa 6. Naweza nikasoma kama ilivyoandikwa, si ndio? Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, ungewaambia mkuyu huu ng'oka ukatupwe baharini, nao ungewatii. Haleluya. Anaposema mkuyu huu, maanake ni kila hali ambayo imeinuka kinyume na mwanadamu. Kama uko katika ndoa alafu linainuka zoruba katika ndoa, maanake ule mkuyu ni ile tatizo ulionalo katika ndoa yako. Ukiwa na imani, maanake utashinda kila majaribu yanayoinuka katika ndoa yako. Ukiwa na imani, utakuwa na uwezo wa kujiombea wewe mwenyewe ukapona. Wapo watu mpaka leo ukimuuliza, wewe hauna nguvu hata ya kuomba, anakuambia sina karama. Nguvu ya uponyaji inatafutwa. Lazima uwe na imani. Imani lazima uelewe. Maanake mfano mojawapo wa kwamba imani inaua ni mfano wa kipindi cha corona. Watu hawajafa kwa sababu hawana corona, wala watu hawajafa kwa sababu hawana corona. Watu wamekufa kwa sababu hawana imani, na sio kwamba tu wana corona, ila hofu na kukosa imani ndio watu wamesababisha wakaangamia. Mtu anakufa sio kwamba anaumwa, ila ukosefu wa imani ndani yake imemsababishia mauti. Lazima uelewe imani ulionayo inaweza kusababisha mauti au isisababishe mauti. Naweza kusema hivyo, labda mtumishi tulichoongea, labda tutolee mfano mwingine. Unaweza kumuuliza Hezekia kitu gani alikutana nacho? Bwana asifiwe. Maana yake imani tulionayo inazalisha kile tunachokitaka. Isipozalisha imani ulionayo, maana yake haizalishi. Ni imani ambayo haiko hai. Moja ya kizuizi ambacho tunacho ndani ya maisha ya mwamini, usipokuwa na imani utaangamia kwa kila jambo. Lazima ninapozungumzia imani, kila mtu ana imani, ila ni imani gani ulionayo mbele za Bwana? Ninaweza kutoa mfano, wana wa Israeli walikuwa na imani, ila imani moja tu walikuwa nayo, imani ya kuamini ahadi za Mungu. Labda Mungu namwamini, lakini ahadi zake siamini.
Kwa kikwazo kwako sio tu kumwamini.
Heshima ni zako Bwana.
Bwana asifiwe. Yesu asifiwe sana. Hebu tukimbie kabisa moja kwa moja Yakobo 1:6, na kulingana na muda wetu, maana saa 6:30 amesema tuwe tayari, dakika 31. Kwa hiyo ili nimalizie sehemu nje ya muda.
Heshima ni zako Bwana. Sifa za mioyo yetu Bwana.
Tutakimbia moja kwa moja katika Yakobo 1:6.
Sema heshima.
Tasoma.
Sifa za mioyo
Ila na aombe imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Imani gani ulionayo mbele za Mungu? Tukiendelea mstari wa 8.
Mwambie Bwana kwa kinywa chako.
Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Bwana asifiwe.
Heshima ni
Biblia ni njia gani mbili inazungumzia?
Bwana wangu.
Lazima uelewe ni imani gani unayo. Naposema nia mbili, maana yake ni kuwa, Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya bayana ya mambo yatarajiwa yasiyoonekana na
Heshima.
Unaweza ukajiuliza imani mbili hizi zinakujaje? Ni zipi?
Mbele za Bwana mwambie
Moja kuwa unatarajia kitu lakini ukiamini, na moja kuwa unatarajia kitu na unaamini kitatokea, hakitatokea.
mamlaka yote ni yako Bwana. Wewe unastahili
Katika Ibrania 10:38 hatumo nakimbia mara moja.
kuabudiwa Yesu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Heshima na utukufu tunakupa Yesu.
Ibrania
Mamlaka yote hapa duniani ni zako Bwana.
10:38. Tasoma kama ilivyoandikwa. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Nakupenda Yesu.
Ni imani gani ulionayo mbele za Mungu?
Nani kama nani mwenye uwezo kama wako?
Wengi wetu tumekuwa tuna imani ambazo hazizalishi matunda, na yote ni kwa sababu imani zetu zina sita sita, sijui kitatokea au hakitatokea. Au umetarajia jambo lakini unasema hili jambo hili zito, hili la wazee wa kanisa hili.
Yesu.
Mchungaji ndiye anashughulikaga na watu wakiumwa kanisani, yaani unamwachia mchungaji.
Kama wewe
Mtu tu ghafla tu anaumwa, ba mchungaji naumwa, njoo niombee. Ni moja ishara kwamba imani yako.
Asante kwa ajili ya mtazamaji huyu siku ya leo anayenitazama Bwana, unamfahamu tena, unamfahamu mfalme wa amani.
Biblia ilishakwisha kusema unapataje ujasiri wa kumpigia simu mchungaji na kumwambia naumwa wakati mwenyewe una mamlaka?
Kulingana na mapenzi yako
Mungu akamuuliza Musa, ni kitu gani umebeba mkononi?
katika maisha
Ni silaha gani umebeba mkononi mwako?
Worship you, King of Glory.
Ambaye yaani wewe umebeba Yesu alafu uamini kama anaponya, alafu nampigia mchungaji.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Sijasema kumpigia mchungaji ni tatizo, ila lazima ujitathmini kwamba ni imani gani nilionayo.
Hallelujah.
Watu wengi tumekimbilia kuwatafuta watumishi wa Mungu na hatuanze na kushughulika sisi wenyewe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika kipengele hicho nitaishia hapo. Utaenda kusoma mwenyewe Ibrania 11:6 kitu gani nasema.
Wakati mwingine unaweza
Na utaenda kusoma Warumi 14:23 na Mathayo 14:29 sana. Bwana asifiwe. Ukikosa imani utazama katika kila jambo
mwingine unaweza umebaki peke yako
na kukosa mafanikio.
kwa sababu ya shida na matatizo tunayopitia, lakini yupo Mungu
Ukikosa nini? Imani. Bwana asifiwe.
anayetukumbatia na anakaa nasi wakati wote.
Somo langu ni refu.
Haijalishi ni wakati upi, lakini yeye anapita nasi.
Nilisema niendelee kumaliza hata masaa mawili. Ila kwa sababu leo sijaja kufundisha, nimekuja tu kuhubiri, kwa hiyo itabidi niishie hapo. Haleluya. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo
Ila natumai kwamba kuna kitu umechukua mbele za Mungu.
baba yangu, usikate tamaa siku ya leo, maana yupo Mungu mbinguni
Bwana asifiwe. Kwa hiyo maana yake lazima ujitafakari, ni kitu gani nilicho nacho.
anayesikia. Haleluya.
Jitambue pale utaenda kujitafakari kwamba ni imani gani
If you're still new to this channel, make sure you hit that subscription button
ni vitu gani vinasababisha Mungu asijibu maombi.
So that you may receive powerful worship like this.
Maanake kukosa imani, maanake ni vitu ambavyo vinakusababisha Mungu asijibu majibu.
God will do something new in your life.
Haleluya.
Thank you so much
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moja ya kitu tunatumia katika ibada ya leo tumebarikiwa, si ndio? Bwana asifiwe. Wangapi anasema kwamba katika ibada ya leo imenibariki sana?
Hallelujah.
Bwana amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili jambo nisije nikalisahau, nikalisema mbele kidogo. Moja.